Eh? Hii ni Sonia lini?
Yo, yo, yo.
Yo.
Dizo.
Unasemaje kaka?
Mambo vipi?
It's been a fucking minute. Alafu ati password re.
It's been a fucking minute kweli kabisa.
Eh, mazee, umekuwa vipi kaka?
Mi nimekuwa poa. Pilka pilka up and down mazee, joto baridi, baridi na joto. Hey, tuliambia there's no rest for the wicked.
Unajua
Eh?
musema Nairobi ni muhimu by the way, like saizi kila kitu tumedhanigi about maisha. Saizi tunafaa ku question. Unajua? Like kaka, hata saizi unafaa kujiuliza mbona umeweka ndevu. Usiseme tu ati wanaume uko na ndevu. Kuna mademu wanakuwaga na ndevu wao unyoa. Unapata, we jiulize mbona umeweka ndevu. Like saizi uliza everything. Now in that sense, there was a video nilikuwa nimeona ya huyu dem alikujaga Kenya. Huyu mwenye hadi yo market Kenya, huyu anaitwaje huyu dem celeb huyu?
Kelis.
Kelis. In some of the reasons that the pros and cons of Kenya. Of course, potholes si kwa master.
Hey, si ni pothole masters.
Master.
Hiyo ni kweli.
Hadi mushangaga mbona hatujaikuwaga na deal na Land Rover. But anyway, nikiendelea, she mentioned something that I feel mimi in my era of growing up, it's something that I've seen as a problem but hasn't been approached as a problem.
Or addressed as a problem.
Addressed as a problem. It has been addressed as a byproduct. Yani inaitwa problem but si problem. Drainage. Drainage. Huh? Bro, if we ni mtu wa Nairobi, if umekaa Nairobi, then unaelewa growth ya Nairobi si slow. As in, hadi mtu hajakaa Nairobi uingia Nairobi yako like, bro, Nairobi ni fast Unapata Nairobi vitu zinasonga bro.
sana. Hiyo ni kweli.
But huwezi niambia we are going to be complaining about drainage with the move venye tunasonga. Like, how do we progress on one area and then the very area that is so crucial for a development is it keeps on being a recurring problem? Bro, unataka kuniambia kila politician anataka kuongelea barabara? Kila politician siku hizi, unajua hadi saizi nashukuru sana siku hizi hakuna politician anaweza kuja ongelea barabara. Bro, Kilifi barabara imeingia hadi sehemu unashangaa.
Mashinani.
Hadi mashinani. Unapata hadi kwa mageto unapata yani mtu anatoka kwa hao yake anafungua mlango hivi. Ako kwa rodi.
Na kuna mataa.
Na kuna mataa. Bro, niliona hiyo kitu pia size za Western, Kakamega huko nini nini. Like at least hiyo ni kitu naweza sema ilikuja ikatatuliwa. Saizi huwezi kuja unakuja unatuambia ati mimi ni politician nitawatengenezea barabara. Huu umechizi ni. Buda, tuko na super highway. Utatengeneza nini? But drainage. Drainage saizi any politician akuja aseme by then ita make drainage yetu ikuwe fiti na nini na nini. Hiyo bado tutakunywa. Si ndio? Haya. Kama tutaikunywa, tuangalie Nairobi. Na progress Nairobi tunasonga nayo. Mbona hatutaki kukubali issue ya Nairobi si ati ni bad drainage? Mbona hatutaki kukubali that Nairobi ni swamp?
Nairobi ni swamp.
So it doesn't matter hii drainage mnaongelea hii itengenezwe.
Uh-uh. Nairobi ni swamp. But there are cities that have been built on top of swamp.
Kama gani?
Venice yenyewe hata imejengwa juu ya maji.
Juu ya maji, yeah.
Unaona? The problem that we have is hiyo biashara ya kutengeza barabara na drainage ni biashara. If I have to make the drainage, inamaanisha natengeza, nalipia simiti nyingi, lazima nilipie chuma, lazima nilipie more workers, and it's cutting into my profit. It's a business. The business is not to do it so that I benefit. The business is not to do it juu nikiifanya hakuna do yenye itabaki.
Literally ile doni yenye nimebajetiwa ni ya kufanya hivyo na itafanya.
Bro, unataka kuniambia ile mafuriko ilikuwa pale super highway, hiyo ni hiyo drainage ilifanywa vibaya na ama chinku?
Si ndio? Ilifanya vibaya sana, eh. 'Cause pia hapo hiyo ni biashara. The Chinese know how to build roads, bro. The Chinese know how to build roads.
So why would they destroy? Unajua uzuri wa machinese ni hawataki kuharibu jina yao.
Hapana, walikupatia ile kitu ulilipia.
Oh, so unasema hii super highway yetu hii ni second grade?
Hii ni mbo, hakuna kitu hapa.
Ni kama SGR yenye tumeletewa.
Bro, hii nayo hata ni akuni sasa.
Sasa
We jiulize, TZ iko na ya stima, si bado tuko na gasoline, sijui kuni chuchu toka mkoloni atoke. Hebu angalia hizo seats za SGR. Hata nyi wase wenye mna own SGR hamuonangi aibu mkikalisha wasee? Ni kama mmewafanya planking, ni kama siku za slave trade, bro.
So mi nauliza hivi, juu Nairobi tumeshindwa kuitengeneza.
Nairobi, sikia, Nairobi wenye watasave Nairobi is not Nairobi.
Haina saving.
Iko na saving, sikia.
Haina.
The people who will save Nairobi is not Nairobians by birth, it is Nairobians by bus. Juu ao ndo wameingia Nairobi, then wako so disappointed ya zile vitu zenye wase wamekuwa complacent nazo. Like we unakam unakuwa so disillusioned juu ulikuwa unafikiria ni Nairobi. Bro, there is a romanticized notion of Nairobi if you come outside of Nairobi. Umenipata?
But sasa tuongelee, unajua mi naongelea like hiyo tumeweka ni kama Nairobi ndo the only option.
Eh. Sikia.
Bro, unaona New York pia ilikuwa hapo tu.
Sasa
Sikafika tu wakati watu tu wakachange, ikakuwa tena ni city nyingine imeenda imepelekewa shughuli.
Sasa ndio nimekwambia nothing is beyond saving. Lakini mazee, hatuwezi kuwa tumeshindwa na takataka, bro.
Bro, tume si ati hatuwezi, tume.
Yani ukipika bro, Ndo nasema yani tutakuaje 54 to 56 million of us? Bro, do you know what it means to have 56 million na hakuna hata mmoja mwenye anaweza eka paka kengele tumsikie akija? Imagine. Bro, do you know what it means? Nchi mzima hakuna mse anaweza fikiria ni aje, "Fuck it man, let me build road yenye inaweza kuwa fiti." Hakuna.
So uone we for you uko like bado Nairobi iseviwe.
Sikia, saving Nairobi ni kitu ndogo.
Singekuwa imeseviwa kaka.
Bro, ni kitu ndogo.
Aje singekuwa.
It's just that kusave, sikia.
But wewe yako ni kusave Nairobi.
Ona, ona, acha nikwambie. Ukideal na takataka tu.
Kaka.
Sikia bro, hii Kanairo, acha nikwambie, wacha, sikia, wacha sewage. Sewage pia huwa inaingia kwenye hizi drainage, imagine raw sewage. So tuweke sewage pia ni takataka. So naongea liquid waste na naongelea solid waste. Bro, if you manage to solve
Kuna venye ya sewage inaenda, kuna mali hiyo huenda si same na
ndo nakwambia, acha niseme takataka zote, liquid waste, I'm talking about waste.
Okay.
Ukimanage kudeal na waste in Kanairo, bro, umesolve 90% ya uchafu, yani ya shida za Nairobi.
So ndio nauliza, wewe uko for Nairobi can still be saved?
Wala it can be saved.
Okay.
Oh, eh.
Sasa wacha tu introduce show. Hiyo ilikuwa tu yetu, yani venye tu yani mimi mali niko, yani hadi venye nimetoka ati niko Kilifi, nimeangalia niko, you know we can literally make another town big. You know?
Yeah.
Like ukitoa hizo akili za Nairobi uzipeleke nje place nyingine, buda, inaweza grow real quick. Unaona?
Yeah.
Hiyo yenye unaweza sema, hiyo yenye unasema development by bus. Watu wa Nairobi tutoke. Wacha pia sisi tuende tuka develop place nyingine by bus.
Place ingine. Lakini sasa ubaya wetu ni tukienda places, we don't go to develop, we go to suck.
We go to conquer.
Tumeenda kuconquer. Hauonangi vile watu wakienda pwani wanasema, "Mazee, mi nimeenda kuchachisha coastal"? Ushaona? So we still have imperialistic type of mindsets.
Unaona?
Yeah, hatujui kitu nyingine different. Hatujui kwenda ati ile yenye unaweza enda area fulani udevelop na hiyo area.
Lakini haujui Utap kwa hiyo frequency, unaona? Tumeenda kuconsume, bro. Kuna wasee, if it's not the beach, if it's not the hotel, if it's not restaurants, hajui anything beyond beach areas, bro. Hajaenda Kilifi aingie Ganze, aingie Bamba, aingie Kaloleni, bro. Hajaenda Rabai ende akaone pale kwa Ludwig Krapf.
Hajaenda Mbuzi Wengi.
Bro, hajaenda Mbuzi Wengi apige mnazi, bro. Hajaenda Watamu, na si Watamu ati Leech House, hapana, bro.
Lokale.
Midazini, Timboni.
Pale Midazini hapo.
Oh, unasema polepole. So you find the experiences of coast zenye watu wako nazo are just commercialized experience.
Na wewe ndio bado unasema hii Nairobi inakuja kuseviwa na yetu, bado tuko na hiyo mind ya kuconquer.
Sikia.
So mbona hutaki kukubali hiyo?
Sikia.
Lakini pia
Unaona mgeni, unaona uchafu kwa nyumba yako, by the mgeni atakusikililia more aibu than venye wewe utajisikililia, kama ni mtu anakupenda. Unaona, kama ni mtu anakupenda atakusikililia aibu. Yani ushaivisitiwa na boy wako, alafu anajua una sukari, akwambia ni aje, si tuende hivi tukabuy sukari alafu tupike chai. You understand? You understand? So our coming by bus, ukumbuke yeye ndo ako disillusioned. Mse mwenye anaishi Kanairo hagive a fuck whether iko dirty or clean. Ye anajua kile kitu ameenda kufanya Kanairo na haijalishi whether iko clean or dirty. Ye ameenda kuextract.
Bro, hadi hao wase wa Mushadha wanakuja hivyo.
Haya, sikia.
But anyway,
Sikia, sikia, wase wa Mushadha wakikamtao wamekamkushain tao.
Hawajakaa mkushaini.
Bro, Si ndio hiyo?
Wamekamkusakanya, bro. Kushaini.
Ah, si ni kusakanya na kushine.
Ah,
Onangi akinya Prince.
Azi walikuja kusakanya kwanza.
Wamekuja kupora, cheki, wamekuja kupora, lakini sikia, wamekuja kushine, yani ile njogo la kichakani, bro.
Ngoja, Kenyan Prince lakini nani?
Si ile forex trader?
Oh, ama forex traders.
Bro. Yani ile jogo la kichakani, na ndo nikwambia, unaona mse wa Kanairo, ye ajali ka Kanairo iko clean ama iko clean. Unajua kwa nini? Ye anajua purpose ya Kanairo si ya nyanyake. Ye kama ni goods zinatoka Nyamakima, najua ahitaji Nyamakima iwe safi ama iko sa, bora ipate tu na discount, enda kachukue goods.
Sikubaliani na wewe, bro. Wewe unajicontradict sana sana. Wewe ni hii Nairobi, you have an attachment to Nairobi, bro. You need to heal. You need to heal. Anyway, majamaa, karibuni bana. Welcome to Embrace the Darkness in the Rabbit Hole. Kama kawaida, alafu topic yetu ya leo ni reason na excuse. Hiyo ilikuwa ni kuchangamsha. We are just starting it just to warm it up. Mr. Baiko.
Hey, niaje?
Baiko.
Uko aje, bro, manze?
Niko fiti, man, sina ubaya. How are you doing, bana?
Tumekaa hapa tumengoja mint, tumengoja mint, tumengoja Putin. Eh?
Kwani hajafika mpaka saa hii?
Putin.
Hata kama kwetu ni mbali, si mbali hivyo. Hey, hey.
Putin, unajua maybe hata amesahau. Unajua tunaweza kuwa tunakaa hapa hivi lakini amesahau mlolongo ama mjamaa amejipata in another universe. Uko fiti lakini, bro?
Mimi nilisema sina ubaya. Technology ni ya first world country bana. Third world country tuna rely on ancestors.
Sisi ni
Kina Baiko wamengoja nini? Mmengoja smoke. Ile smoke signal.
Bana, hey, hebu hapo kwenye muko mwakishe moto. Na mnaona moto inashikanga.
Otherwise, brother.
But anyway, man, I'm good, bana. Hey. Sijui kama umefanya introduction lakini hujasema ile kitu unasemanga dizo. Ipo.
Ngoja. This is Yes.
Karibu, acha ni mute.
This is for entertainment
purposes only.
purposes Only, tafadhali. Tafadhali usitoe kitu hapa hivi useme hiyo ndio the universal truth. Hapa hivi ni entertainment. Alafu sijai, unajua mi hushangaga mbona tunadhani entertainment ni comedy pekee.
My friend, hata reality ni entertainment. Truth ni entertainment. But for entertainment purposes only.
Pia uongo ni entertainment.
Okay, Mr. Baiko, ulikuwa unasemaje? Alafu Mr.
Sasa here,
Baiko, unakubali Nairobi tunaweza hii save?
Bro, you cannot save Nairobi.
Kazi ndogo.
How can you save a place? Si ni wewe uuliwe bana.
Kazi ndogo.
The only way to save it ni you die.
Nairobi inahitaji mtu kichwa ngumu.
Bro,
Ah, ah. Kwani Nairobi imekuwa na nini, bro?
hakuna.
Nairobi imekuwa na nini? Na hii ni lini?
Wacha niseme hivi kabla tuendelee. Kabla tuendelee. We are here to project.
Yes. We are here.
And if you project, we project that we are gods. Wewe sasa ukituchukulia any other way, shida yako.
That is a personal problem.
But it's a personal problem, man.
Yes.
Unajua kuna conversation tulihave na wewe Dizo hapo, ukasema you don't love people, people experience love around you. Na si makosa. Inakaa madharau, lakini sasa nikikwambia hivyo sasa
Yeah, inakaa kiburi lakini si kiburi, like as in, like una experience tu through me, si ati nakuja na kupenda, ni ile tu unaona venye najipenda uko we huu msee ndio akuwe na mimi pia
sana bana. Na unaona sisi nime notice one thing, Dizo, we have been having conversations tukiwa na Rafi pale makanisa, Phantom, Putin. Conversations zetu, funny enough or unfortunately, zimekuwa za abundance, lakini hatujawahi jua.
Zimekuwa za
Abundance na hatujawahi jua kwa sababu nimesikiza conversations na naanza kurealize, god damn, these niggas, kukuwa abundant you must become an asshole, bro. To other people you look like an asshole, but you're not an asshole, man. You just know what you want and you are not what I want. Sasa nikuambia aje na njia ingine fupi isipokuwa not
Mm.
Unaona
bro, utakaa mjinga sana.
Unaona sasa
Juu kuna, yeah, sorry.
hiyo ni label umetumia. So meaning hiyo label, it has to have a standard. Ukisema ka tuseme like kama asshole, like ka hiyo kusema we ni asshole. So ni label, alafu hiyo label ni standard yake inatoka wapi? Ni according to who? Now, if it is according to that person, do you subscribe to their beliefs?
Exactly.
If so, then you can openly say you are an asshole. So that you can go ahead.
Bro, unajua nilijua you can actually tune out people. Unajua mtoto anafanyanga hii kitu lakini we don't realize. But the kids are the best people to learn things from. Juu hata Jesus alisema the kingdom of heaven belongs to those who are little kids. Eh? Mtoto unasikia ukimuita lakini hakusikii.
Yeah, by the way.
Umepiga nduru hapo. Wewe
Hadi ile time ile akikupata anakuuliza sasa, "Why are you shouting?"
anakucheki tu. Bro,
Ni hiyo nduru yote ni ya nini?
like, didn't you see I was ignoring you? And I'm having another separate conversations hapa na mdem fulani anasema one day she would want to come to her, but she wants to be paid, but ameanguka interview sasa nashangaa tutamlipa aje.
Ati she would want to do what?
To get paid
Oh.
to be in our show.
She wants to get paid to be in our show.
Yes.
She wants to pay us.
To get paid.
No, no, no.
Najua.
Okay. Like, oh, sasa wacha tuulize. What is she bringing that is worth of the pay?
Sasa unajua hii swali, hebu kuja hapa kidogo ongea na simu yangu ina loudspeaker, ni Android.
Akaribie.
Isikuwe ni moo tunataka kusikia hapa.
Ah, tumeambiwa tuna pesa. Ni sawa, nimeitikia. Pole pole bro.
Ati amesema ako na pesa.
I represent the poverty side of this this podcast.
Baiko. Baiko, mrembo amesema ako na pesa anataka kutulipa, si ndio?
Yes. Ah, ah, so wewe sasa umeanza kuongea kama Jigalo. Anasema Nasema tumlipe aongee na sisi.
Eh.
Atulipe aongee na sisi.
Ah, we. Sasa wewe mbona unafikiria kulipwa pekee? Nasema tumlipe.
We Rafi anakusumbua wewe, wachana na Rafi.
Tumlipe. Sio ulipwe.
Rafi amemiss tu demu wako.
Huyu ni wapi huyu?
Amejua ni sister yako.
Anaongea kama beach boy bana.
Ai, we. Kutingisha kiuno ni expensive shit.
Oh, unasikia anasema Nairobi can be saved. Wewe unacheza na mtu kaa huyo. Mtu mwenye ameona Nairobi inaweza seviwa.
Nairobi. Cheki. Mase,
Bro, hizo ni excuses.
Huyo ni mtu anaweza save ho.
Hizo ni excuses.
ebu imagine kama North Korea, North Pyongyang, bro. Pyongyang na wamesanctioniwa toka sijui 1960 ngapi.
Rafi, usiende Korea. Usiende Korea.
Mimi nikikuuliza
Subiri bro, usiende Korea.
Bro, wa Rwanda hapa wanafagia street yao.
Kaa Nairobi na Musalia.
Wa Rwanda, bro. Ni kama Machakos County na Kanairo County, bro. Wa Rwanda wana sweep Kigali yao, sisi tumeshindwa kusweep aka Kanairo kana matakataka kila mahali.
So tukiingia topic. Kaka, unaona hiyo ni excuse ama ni reason unapeana?
Bro, hii ni solution napeana.
Solution.
Yani nimeenda beyond excuse na reason. Yani reason watu wanazijua, excuse ni replies tumepatiwa. But now we need to be sai bro, tuko na AI. Yani weza chukua drone.
Ah, wachana na mambo ya AI, Rafi.
Ngoja. Ngoja, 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 cheki, cheki.
Rafi, wachana na mambo ya AI.
Cheki, cheki, literally.
Kuna mtu hapa, sikiza, sikiza. Kuna a lady here who wants to give her opinion of hiyo story yako ya Nairobi can be saved. Hebu say hi to them.
Okay. Halo, halo.
Hi.
Nimesikia unataka kutulipa.
Why would I pay you? How many viewers do you have? Who's listening to you?
Eh,
What are you talking about?
Kwani you're paying viewers or you're paying us?
Eh.
You want the viewers?
I'm asking how many listeners do you have?
But
What are you guys talking about? Is it even worth it?
So so you are saying you're not paying us.
We are famous in North Korea. We are famous in North Korea.
But let's hear your opinion.
Anasema mtingishi poa.
Wewe mbona unamnyang'anya mic?
You need to work hard. You need to work hard. It needs to be a popular podcast.
Tutie bidii.
Ebu, yeah, you need to pull up your socks.
Oh my God.
I can't just come into just any podcast and talk.
Damn.
I don't have a podcast, but I know my worth. So
Hey.
So unaweza tusaidia na opinion yako tu kwanza ya hiyo Nairobi. Do you think Nairobi can be saved?
Yes and no.
Okay. That's so politically correct, but okay.
Yeah, I agree. I agree to disagree. It can and it can't at the same time.
How is that?
People need to move out of Nairobi and see what's out there.
You want us to move out of Nairobi?
And then yes, like not even move out, they can just like take a road trip or something, and then they can decide whether Nairobi can be saved or not. Some of us, this is, are you paying me for that? For this?
I thought bosi wewe ndo ulikuwa I thought bosi wewe ndo ulikuwa unatulipa.
Hata ashakulipa ndio ufike hapo.
No, he should be paying me.
He's paying you.
Like I'm really, he should be. I'll tell him he needs to pay me. You need to tell him to pay me because I'm giving him like first hand
No.
Keys.
experience.
Keys to the city.
I have lived. I was born and brought up in Nairobi, but I don't live in Nairobi anymore.
Okay. Ulikimbia.
Mimi sijui wewe umezaliwa wapi.
Umekimbia takataka, umekimbia jam.
Sasa, so I know the good part, I know the Nairobi part, and I also know living out of Nairobi, what that feels like and what it is, and the joys, the ups and downs of it. So that's why I say I'm on the fence because there are some things where I live I cannot accept because Nairobi, kila mtu ako Nairobi. Oh, hizi vitu zote ziko Nairobi.
So I have to come all the way to Nairobi and try and figure things out. But at the same time, I don't think Nairobi can be saved because where I am currently, I feel like this is what I would want. There is peace. There is no pollution. If any, it's very, like, very minute.
Sasa tu hakuwa na stima.
Oh yeah, and stima zilipotea, but
Muko kichakani, muko kichakani.
Yani muko kichakani na hamutumii sola.
Na hamtumii sola.
Ni sola hamjui kutumia.
But nimekuja kwa huu msee juu stima zilipotea. That's why I'm here. Kwangu stima zilipotea.
Oh, you are the neighbor.
So I had to find someone.
Neighbor, neighbor chubui.
You're the
Mimi si neighbor. I would never be a neighbor to such a person.
Eh?
Huyu bado ako na influence ya Nairobi. Wacha akae kwanza Nairobi, ang'ang'ane na Nairobi. Akitoka nao, we will talk.
Kitanda ndio iko Mushadha, but mwili iko Nairobi.
Bro. Yani umesema umempatia time, umempatia time amalize nguvu zake na watu wa Nairobi, unamngoja hapo ushago.
Umesema mlipe.
Hata mi nataka demo Murima.
Eh?
Huyu mwenye anaweza ako like, hebu enda kamalize tu hizo nguvu zako, alafu ukam.
Ukuje tusumbuane.
But you know, hiyo kitu anasema, mi I agree with her sana that, na ndio ilikuwa nakwambia, people need to move out of Nairobi. Hiyo attachment watu wako nayo na Nairobi, wanadhani they can't make a living outside Nairobi, ndio chenye inafanya Nairobi will never be saved.
Look at it this way. Look at it this way. See, hakuna kitu yenye Nairobi yenye ni ngumu Nairobi yenye haijaifanyika anywhere else, bro.
Drainage.
Bro, kuna cheki, ndo nakwambia drainage ni kujenga, si ndio?
Drainage ni ngumu sana Nairobi. Na potholes. Hii ni na haijajengwa.
Ah, sasa si.
Please usiongelee kitu as if it's idealistic kusema ndio tunafaa kufanya hivi, lakini mpaka wa leo hatujaifanya.
Sikia, sikia, sikia. Mimi, sikia. Ndo nakushow the reason hatujaifanya ni Sikia, the reason hatujaifanya ama reason tunaifanya vibaya is it's profitable to do it badly.
Si tuikubali basi tuko hivyo. And when will it stop?
Sikia. Ah, sasa ndo unakumbuka my first point nikisema out of 56 million breathing souls, hakuna hata mmoja wetu mwenye anaweza kalia hiyo ofisi na ajenge road ukweli, like there is none.
Ofisi gani? Ofisi ya wenyewe?
Kenha.
Ofisi ya wenyewe?
Sasa si ndio nakwambia we must come to the realization that it's more profitable to build shodily or not build at all.
But you are the one who's not coming to that realization that for us, as it is right now, that shoddy building is what we are going for. Bro, can you imagine Rafi ati saizi uingie ofisi, alafu in 2 years, 3 years, 4 years, we ni millionaire? Aje? Na wewe ulikuwa leader of the people. Wewe umeenda, umeingia, umekuwa millionaire, lakini hapo nje watu hawana shit. Watu bado wana complain. Your people. Aje? Meaning hiyo ndio culture yetu na hiyo ndio ofisi yetu. Yani ofisi yetu ni mtu aingie akashibe atoke. That is what our culture is.
Sikia.
Mbona tusiikubali kwanza before tuichange?
Culture can be broken.
Then see, we accept it first before we break it. Are you trying to break something we haven't accepted?
Bro, by the time you are this dysfunctional, you have already accepted.
Who has?
Bro, wewe umeaccept? Ama huja accept?
Bro.
Mi nimeaccept kuwa we are so dysfunctional. Like nimerealize. Mimi semi it's unsolvable, no.
Bro, anyone who has accepted that we are dysfunctional is no longer living in the same place they were in. People are moving. People are looking for, hiyo ndio unaweza pata maybe hata mtu wa Mushadha amekuja mtaani, mtu wa mtaani ametoka mtaani ameenda Mushadha. Baiko ndo huyo hapa by the way, ilimgonga mtown mbaya sana.
Ndo nakwambia, unaona wase wa Nairobi, unaona wase wa Nairobi, we value your escapism, we call it tourism.
Hata mimi.
Sawa?
Wewe.
Unaona? Tunaivalue sana.
Hiyo ni escapism hiyo.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ni kweli. Kwa sababu gani? The person who could have provided solutions where he is ameenda kutafuta virgin places kwingine akazipollute zaidi, na hata huko anakoenda hata kuwa of value, atakuwa just a consumer. Umenipata? Ndo nakwambia cultures can be broken, bro.
Ole wao wapate rais mrasta, bro. Ni nyonga nyonga yani. By the time unaingia ICC mazi umenyonga watu mbaya. Unaona venye alikuwa anaitwaje huyu jamaa wetu Bangi Bangi. Wajackoyah.
Wajackoyah, eh.
Unaona party slogan yake ilikuwa nini? Hangman. Watu walicheka cheka. Ah, ha, ha, ha. Hangman. Bro, tukipata tunawanyonga ya ukweli.
But unaona Rafi, we chenye unaongelea, you are talking about an idea.
Bro, it's possible.
It is, sijakataa. It's like sasa kama nikuje nikwambie that it is possible for in this generation we are in for marriages to work very well. It is possible. But there is a different reality.
But some marriages are working.
Yes. But
And even when others were still working, there were others which were not working.
so there was a time that marriages were working. When we are talking about marriages were working, it doesn't mean that time there were no marriages that were not working. But the majority, when we talk about marriages are working, the majority are working. Right now in this generation, the majority of marriages are not working. That's why the divorce nowadays is so normalized. Bro, kitambo divorce sangapi?
Because now nobody wants to follow. Everyone wants to lead.
So when we say marriages right now are not working, that is because si ati hakuna marriages zina work. Kuna zenye zina work, but we are talking about the majority. Now, it is a possibility for marriages to work if we do certain things as a community.
If you're intentional.
Yes, right? But it doesn't mean they're working. The majority are not. Because most people bado tu ni kufuata culture bila intentionality.
Okay.
Now, it's the same thing unasema that Nairobi is possible, Nairobi ikuwe safe, but hutaki kukubali mahali tuko, bro. In fact, kuna jamaa fulani hapo hivyo yo ase wenye usomaga somaga ma news yenye saizi social media imenyang'anya ma big big news houses jobs. Kuna ma individuals somaga somaga, yani hukupatia ma news update. So kuna udem fulani mwenye alikuwa anaongelea carbon credit. Rafi, saa yenye sisi tunakaa hivi tukifikiria venye ka tunaweza save Nairobi, hatuwezi save Nairobi.
Mbona?
Like saa yenye sisi tunafikiria hivyo saizi, imagine hatujui anything about carbon credit.
Si sahii tunajua ndo mchezo tunacheza sahii.
Uh-uh. Like watu wengi, hiyo si 'cause hiyo ni conversation saizi inafaa kwa nationwide.
Lakini hiyo si sikia, the carbon credit conversation is not even a conversation about me and you. Hii ni conversation ambao the policy makers should be literate about. Kwa sababu gani? Ni game ya kupata pesa za bure. Umenipata?
Point ni, don't you think that is a conversation that you should have with your citizens? Ama mbona wewe ukulie solo? Si tunaongelea save? Ama unajiona, naona nilikuwa nakwambia contradiction yako.
Sikia, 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 sikia.
Wewe ni excuse uko nazo, si reason uko nayo.
Sikia, sikia. Wajua nacheka kwa nini? Wewe ni leader in your own capacity. Sawa. Pesa hizi za bure, hujakata msitu. Umeuza tu certificate.
Point ni siniambie watu.
Si watu wanajua already.
Watu wa gani, kaka?
Si imekuwa kwenye TV. Sikia, kuna kuanga na
Ah. Si tunaongelea hii design ya kuambia watu let me tell you about telling people something.
acha nikwambie kwa nini tuliambiwa hata tukaparticipate kudanganya wazungu. Kumbuka kuna mazingira day fulani sote tulipandishwa miti, tukaambia wazungu tumepanda miti milioni ngapi, na kwa kila mti unapanda ujue ni check kutoka kwa huyo mlami.
Ulipewa?
Si tulipewa? Ruto aliokota zaidi ya 100 billion.
Naongelea kila mtu alipewa
Sasa wewe utapewaje? Si watu walikuwa, government ilikuwa inapatia watu miti bure upande.
pesa. Tunaongelea check, bro.
Sasa wewe toka lini government ikapata pesa?
Sasa ndio tunaongelea hiyo sasa. No wonder na kuna kuleta hii place ya Rafi, si ukubali government yako badala ya kuanza kuongelea change.
Lakini cheki, si hivyo, sikiza.
Eh.
The time niko na the notion kuwa we need to change, the city can be changed, nijua already I am cognizant of where we are, of how fucked up we are. Na I've gone beyond accepting kuwa we are fucked, na nikarealize kuwa we can We can unfuck that fuck.
Haiwezi seviwa.
Angalia, unaona ile Nairobi River? Si ile Nairobi River was unsavable? Nyumba zikidundishwa, so walipiga kelele na maprotest. Iangalie sai, angalia zile social amenities zinabuildiwa. Nairobi River, jamaa wamepanda mpaka miti mpaka huko Korogocho. Sahii kuna maplaces zenye wako na kapark, kamini park. Value of life inapanda. Kwa sababu gani? Unaweza enda na familia yako na Sunday ukakae kwenye miti kidogo, vitu ambazo ilibidi ufike Uhuru Park. You understand? So hakuna kitu haiwezi solviwa, bro.
So hii kitu haiko Nairobi. Hiyo river tu inaitwa Nairobi River, lakini mali unaongelea yenye inaundwa si Nairobi.
Iko Nairobi, bro.
Bro, Nairobi development inaendelea Nairobi has nothing to do with progress ya Nairobi, bro.
Bro,
It's outside Nairobi that unaona hizo maprogress zinaweza happen.
Kuna commission fulani inaitwa, I'm not sure kama, let me just, Nairobi River sijui Rejuvenation Commission or something, kitu kama hiyo. Bro, unafaa kuangalia ile kazi wamefanya kwa hiyo Nairobi River.
Sijakataa Nairobi River. You get? Mi naongelea Nairobi hapa ndani. Nairobi Kanairo. Bro, umeona venye mabuildings zina come up?
Nimeziona.
Huh?
Nimeziona.
Haya, hizi mabuildings zina come up, kuna drainage mahali yote imetengenezwa? So what, hii drainage tutakuwa tunatengeneza drainage fighting against these buildings, ama we should already have a drainage and a plan so that when the buildings are coming up, they are coming based on the plan of the of the city.
Sasa si unaona hiyo Hiyo yenye unasema we should, ndio naongelelea kuwa it's possible.
Sasa, Hiyo sioni ka ni excuse.
Ah, si excuse. Kwa sababu gani?
Ama unadhani watu hawaijui?
Sikia.
Unadhani sisi ndio tumecome up na hiyo ujanja?
Sikia, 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 sikia. Ah, si hivyo. Just because haijafanyika hivyo ndo nimekwambia, haimaanishi haiwezi fanyika. Unaona, the first level ni kurealize what should be done. Hiyo ndo the first level. Umerealize what hasn't been done, sawa. Takataka zijachukuliwa, poa. Kwa hivyo tunahitaji takataka zichukuliwe, na zikichukuliwa zinachukuliwa na mode gani? Maybe watu wa mikokoteni, watu wa pickup, watu wa lori, okay? Na zikishachukuliwa zinapelekwa wapi? Tuseme Dandora, kama ni liquid iende Ruai, liquid waste, si ndio? Bro, sisi our biggest problem ni we don't have something called follow up. Hawezi imagine a whole KeNHA anaweza subcontract wase wajenge rodi na hakuna hata injinia mmoja anarudi kwa ground rodi imemalizwa aangalie if hiyo rodi kusema kweli iko up to standard. Our problem is not that it cannot be done. Our problem is that we are not doing it.
Situkubali hivyo.
Na sikiza.
Situkubali we are not doing it.
Sikia. Hiyo tushakubali. Bro, sikia, sikia.
Hatujakubali bado.
No.
Bado tuko it can be saved, it can be saved, yet we don't want to agree that we don't want to save it.
sikia, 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 Wewe uko stage one na we have not been doing it.
No, niko stage ya, you see, Rafi, what I came to realize with a lot of things, no wonder hiyo topic ya reason na excuse, you haven't addressed the reason of an issue. Unaget? You haven't addressed it, but you've already gone to ati, you know what, we should be doing this and this and this. You haven't addressed, by the guys, we have a problem. Tuanzie tu hapo.
That's where we started. We have a problem.
We have a problem, and this problem since 19, wait, tulichukua Since 1963 to date, a lot of development has happened, especially in Nairobi, Without proper planning.
63. Without proper planning.
Unaget? So the needs, the development, yani zile needs zenye zinafaa kufanyika development wise are now chasing
The development.
The development.
Nimekupata.
Unaona? So tukikuja tukisema we are supposed to do this, we are supposed to do this, we are not addressing the issue that, hey, you know what, guys, us, we are focused on developing. Saizi kwanza nimekuja nimerealize a lot of people are selling flats.
Unajua? Kwa sababu mtu pia amerealize hii kitu in 5 10 years nitaanza kusumbuka na stori za waste hapa. Hapa nitaanza kusumbuka na story za maji, nini nini, watu wakose kukuja.
Parking.
Apartment, oh guys, hii hapa hivi nakupatia rent hivi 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 hivi. So meaning like hatujengi for development in Nairobi. We might have our leaders who are doing things that might be making sense, but sisi kama citizens hatuangalii development yetu based on a plan. Yetu ni ya njaa.
Ile kitu naweza kwambia ni, sikia, mindsets can change. Visions, sikia.
Hiyo si excuse.
Sikia, si excuse, sikiza. Visions change, bro. Whatever we didn't see yesterday is not what we won't see tomorrow. Nakwambia kakangu, acha nikwambie, ukipata mtu mwenye ako focused, unaona hii ujinga yenye, okay, si ujinga, hizi theatrics za huu jamaa anaitwaje, si Morara Kebaso, the other guy, katibu wa mazingira Nairobi. What's his name? Kuna huu katibu nini, bwana producer Oyugi, katibu wa mazingira ugatuzi Nairobi anaitwa nani?
Ni
Si Morara Kebaso, that other Kisii guy mwenye anaendaga akivuruga vuruga wasee.
Oh, huyu hapa kwa ma street streets huyu, ama kwa maklabu.
Cheki. Cheki. At first mi nilikuwa nadhani ni gimmicks. Sawa. Ruai Mosiria, sawa. Ruai bro, kulikuwa hapo sokoni kulikuwa na mrundiko wa takataka. Huo jamaa alipiga lap hivyo hivyo, akakuja na hao maskari wake, si aliyetuma hao maskari wake, akakuja akasurvey nini nini nini. Me thought it was theatrics. Huo jamaa ukweli alikuja akatoa hizo takataka, akachukua hao watu wa soko akatoa kwa rodi, akawasongesha hiyo pande ingine, kukawa kusafi, like kulikuwa kunanuka mavi, unaona? So bro, the only way hizo zenye unasema
Unadhani hizo vitu hazijaifanyika, Rafi?
Kakangu, sikia.
Unajua Juliani alikuwa na kitu ya Juliani alikuwa na project fulani, I think, ya takataka pia, kusafisha Dandora. I'm not sure. But yeah,
Sasa sikia, sikia, si ati hazijaifanyika, ni the frequencies of hiyo kufanyika. Sikia, ni kweli, angalia, ile kitu tunahitaji kuongeza ni the frequency ya matendo kama hayo, to increase the frequency. Unaona hiyo kusafisha safisha impromptu, wacha venye sahii iko in isolated cases. We need to increase the frequency of us doing that and replicate it kwa kila kitongoji cha Nairobi. Bro, it is possible. Unaona venye wa Rwanda wako na culture, once every month wana clean hiyo country yao. Bro, that's something they taught themselves. Bro, Kagame mwenyewe anashikanga broom. Sikia, Kagame mwenyewe anashika ufagio State House na rake, unamwona akifanya hivi na rake State House. Hata kama it's for sure, bora amefanya na ameinspire a whole culture of a whole country. Bro, wanafa once every month Saturday, wanachagua either the last Saturday of the month ama the first Saturday of the month. Bro, wanasafisha hiyo city yao. Lakini sisi msee ukiambia hivyo, ai, mi mazee, mi nitoke biz zangu niende nikafagie.
Ah, ka tunaenda maandamano. We tu hujataka tu kukubali hii Nairobi kaka, ikubali tu iache.
Hii ni kitu ndogo hii Nairobi, kusafisha jambo dogo, bro.
Ah, ikubali. Yeah. Baiko, let me ask you. Ebu give me the difference between reason na excuse out of all this discussion based on you.
Papa Baiko.
Baiko ameenda kufundisha huyu msichana mambo ya Nairobi.
Ameenda kumwashia light.
What happened?
Umeenda kumwashia candle.
Mi husema hivi, kuna
Baiko.
Huyu dem ananibambanga sana juu anakuanga Radical thinker kiasi.
Bro, labda anakubamba vitu mingi zaidi.
Kiasi.
Eh, ni sawa tu.
Ni sawa tu.
Sana sana sana.
Ni venye huwezi tuambia.
Mi napendeanga wasichana akili kwanza, alafu tuende kwa kitu ingine.
Eh, akili sio.
Akili si.
I want to get inside your mind.
Baiko, ukose kufika show alafu kidogo kidogo msichana yuko kwa mic.
So
We! Maneno haya.
Si mageni.
Buda, sikuwa na fear.
Baiko was like, I have engagements today.
Sikuwa na fear.
I will not be able to.
But hey, Baiko, what are you saying?
Man, you see, one, mi napenda wasichana warefu.
Ah, eh.
Kitu ya kwanza. Let's start with the
Warefu ama waerevu?
Warefu ni wewe. Waerevu ni mimi.
Oh, mi ndo napenda giraffe.
Eh, wewe naongelea jirani. Mi naongelelea naweza fuck na wewe kidogo na si kunja TV.
Eh.
Mtu anaweza fanya akwambie, "Bro, I'm going to invest in this hate, bro." Sawa. But kuna kitu moja yenye nimepata hapa. We may have this conversation also outside this space. Na nikapatiwa something very interesting. Sijui mtafikiria aje kuhusu hii. But 99% of reasons are what?
Are excuses.
Excuses. Yes, because you don't really think about all your problems. You just, unajua wewe umekuwa mtu very reactive. Yeah, I was also having this discussion earlier. Reaction versus what was the other thing? I can't remember the other thing. Not productivity. I can't remember the other one. Reaction versus action. Yes. Now we just react. We don't act. We are not. We don't have any intention to what we do. So most of the time tunapeana excuses.
We are not responding.
Yes. Sijui mnafikiriaje kuhusu hiyo. Most of 99% of reasons are excuses.
That it makes a lot of sense. And it's not that, okay, we can say
An excuse is a reason.
We can say all excuses are reasons, but not all reasons are excuses, right?
Yes. Excuses.
Because kuna reasons zingine zenye zinakuwaga ni kuaddress the issue. You know, what is the reason drainage system yetu ni mbaya? Because of this and this and this. That is not an excuse. So the excuse ni hiyo drainage system ikuwe constantly, ikuwe now a consistent thing, ikuwe ni issue. Then sasa hiyo urudi na the same reason. If you repeat a reason, then that's now an excuse. Yeah.
Mimi, I was looking at it more of the attitude associated with the reply and the language used in the reply determines whether you are giving a reason or an excuse.
So tika kwa mara ya kwanza, what if I come and give you a reason? Like, mbona hukufanya homework?
Hebu nipe reason. Mbona hukufanya homework?
The dog get that homework.
Hiyo ni excuse ama ni reason?
Ni reason. Maybe dog yangu ukweli iliuma hiyo homework.
Sasa.
So, hiyo ni reason ama excuse?
Umerudi.
Dogi yangu ukweli imeniumia homework.
Ngoja, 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 ngoja.
Bro, wacha nikwambie,
Umerushia bag kwa sababu pia mimi nimeiweka kwenye akili, nikaizungusha, nikakwama mahali umekwama.
wacha.
Alafu ukanirushia. Uliposema tu hivyo, nikajua nikuulize, hiyo ni reason ama ni excuse? Juu we had said all excuses are reasons.
Sasa oh, umeniuliza.
Hey.
Unajua venye umeongelea attitude, wacha nikwambie, wewe umeongelea attitude inamaanisha attitude ni ile ya wewe sasa unaangalia excuse based on your own traumas and wounds.
Yani ile attitude yenye, sikia, ile attitude
Ile juu wewe nikikuja nikwambia ni homework yangu ilikuliwa na dogi, uko like sasa wewe utaichukua na wound yako.
sikia. Si hivyo, ni hivi, ni hivi.
Uta project.
Hiyo swali ni hivi. Hebu niulize, mbona hujafanya homework?
Mbona hujafanya homework, kaka?
Sasa dogi ikikula homework kitabu, the emotion.
Ah, hiyo bado hata, lakini ukweli dogi imekula. Basi ni reason, it doesn't matter venye unaitoa.
Sikia, sikia, sikia. We have said all excuses are reason. Kwa hivyo kama ni excuse ni reason.
Kwa hivyo lakini venye umesema si excuse.
ni Category of reasoning inaitwa X.
Wewe kwenda huko.
Sasa ukiachilia dogi ikule vitabu.
So unajua hapo kuna kitu nilikuwa nasema. There's a video I did, unaitwa pale na there's a video I did nikiongelea saa zingine pain can sound like a very wise advice.
It's silent advice.
Bro, hata mwenye, yani mwenye ako na pain, upate mtu mwenye ako na roho chafu kuhusu marriage, maybe ameokotwa kwa marriage, alafu uende muulize advice ya wanawake, anaweza kupatia mawaidha zinakaa very wisdom, kumbe ni uchungu.
Za projection.
Sasa kukuwa victim si shida. Unajua unaweza kuwa victim lakini unapeana reason. Unapata hata ulie ile uko like mbona bana wiki mzima hujatoka kwa hao? Kwani hata ungefanyaje? Mi niko na depression.
Sasa ni
Bado ni reason. Bado ni reason.
But category moja.
Ah, bado ni reason.
Tumesema
Ukishinda unarudia rudia hiyo kitu, tutakwambia sasa hiyo ni excuse.
Cheki, tumesema all excuses are reason. Kwa hivyo ukisema bado ni reason, ndio, but subcategory.
But not all reasons are excuses.
Yes. So
All excuses are reasons, but not all reasons are excuses.
So what we can say in terms of the subcategory of excuses, it is a reason. Umenipata?
No, it is not an excuse, first of all.
Sikia.
It is not an excuse, it is a reason.
Why? Kwa nini haujafanya homework?
Dogi yangu ilikula homework.
Hiyo ni reason?
Eh.
Mbona unanipatia excuse?
Si excuse. Ndo hichi kitabu, ndo huu mdomo wa dogi hapa. Unaona mahali iliuma?
Ehe. Mbona hukununua kitabu kingine?
Sasa homework ndo hii.
Hiyo ni excuse.
Excuse kwa nini? Ndo hii. Wewe umeniuliza mbona sikufanya homework. Dogi ilikula homework. Hii nimefika nyumbani jioni, natoa kitabu chengine wapi? Natoa maswali wapi? Ndio haya.
Excuse ya pili. Nimekwambia excuse. Sasa mwalimu, ulikuwa una expect nitoe?
Hiyo si excuse. Mi nimekujibu, hiyo ni reason yangu. Hiyo ni excuse vipi?
Kumbuka tulisema all excuses are
And it is not an excuse. When we started, it is a reason. Si ndio? So si nishakujibu mbona sikufanya homework bas? Kwa sababu dogi ilikula homework yangu. Sasa si ati sikufanya homework. Nilifanya. Unapata? Nilifanya vizuri, lakini ubaya nilikuwa nafanya homework nikikula nyama choma. Unapata?
Okay.
So hiyo harufu ikabaki kwa kitabu, nikaacha kitabu pale juu na tunakuwaga na Rottweiler fulani.
Sikia. Hiyo ikishanusa tu mafuta kwenye kitabu.
Mchezo. Hata ni bahati nzuri nilisikia nikakimbilia kitabu, otherwise ingekula yote.
Hata ni bahati mzuri amebakisha three quarter.
Haungeona hata hiki kitabu, ningekuja hapa bila kitabu.
Kwa hivyo mwalimu unafaa kunishukuru mimi.
Mimi kwanza hata assignment zangu za last week na yani hizo zingine kutoka sasa hii wiki kwenda mbele ndio naweza fanya hizo zingine.
Hizo zote
Itabidi sina hata notes.
So unaenda jehanamu. Mimi kile naweza sema ni depending on your intention na I guess basi excuse has so many factors zenye zina come into play. The attitude, unaona? Kwa sababu attitude yako ita determine voice and intonation yako, unaona? Pia the power play. Kuna msee hawezi kuuliza we maswali juu hujamweka kwa kategoria yenye anaweza kuuliza maswali. Your power dynamics are not like that. Naona ni kama mtu akuulize personal stuff na hamko place yenye unaweza mwambia mahali unaishi. So take it like that, not ati ni juu ako of low economic income. Juu ya unfamiliarity, unaona? So sometimes the line between a reason and an excuse Maybe kile tunaweza sema, reason is truthful, excuse is manipulative. Naona reason hainanga emotion, naona excuse because iko geared towards kujiondolea lawama, transference of blame from So iko na aspects of manipulation, iko na tonal variation.
Kujitetea.
Naona reason kwa mtu ambaye, ndio maana unaambiwaga, ndio maana sometimes ulikuwa unaona mtu anakuuliza, "Mbona unajitetea sana?" Juu anajua excuses are attached to lies and they are attached to untruthfulness.
Wacha nikwambie. Though na agree na wewe though, hiyo nini pia ina make sense in the sense of excuses ni manipulation, reasons ziko tied to truthful. Kuna, sijui nilisoma hiyo quote ama ni hizi ma AI videos hizi zenye wanaweka God, huyu Godfather akiongea huyu ma wisdom huyu.
Hizi
Kuna nyingine walikuwa wanasema there's a very thin line between a liar and someone who's telling the truth. Hauwezi jua, unaelewa? Hauwezi jua. Yule mwenye utajua anadanganya, huyo ni amateur. 'Cause mwenye ni mwongo ataongea tu like, and we were having this conversation with someone in Kilifi. You cannot prove right now that whatever you know is original. That is how thin the line between truth and fake or a lie is.
Hiyo ni kweli.
Unajua, you can't.
I agree.
Huwezi jua kitu unajua sahii ni original, huwezi. So utapata msee mpaka alikuwa anasema when you're going to lie, it has to be a truth, like it is like forging a painting. Like ndio mtu ajue hii painting ni fake, bro, you have to be a professional.
The fundamentals have to be based on truth, but some of the details ndio kidogo.
Kuna venye zitanini. It's only that this is not the original, but the fundamentals of making this were based on this truth.
Kweli.
Unapata? So hii bado ikinileta bado kwa reason na excuse, mali nakubaliana na wewe. I think the difference ni manipulation.
Intent. What is your intention?
Manipulation tu hapo kwa manipulation, juu ni tukienda dark tu. God kufukuza Eve na Na Adam, hiyo ilikuwa excuse ama reason?
Na Adam. Cause and effect. By the time wanafukuzwa, excuse ilikuwa, "Adam, why are you hiding? I am naked. How did you
That was a reason. Why are you hiding? It wasn't an excuse.
How did you know you are naked?"
Because I am seeing I am naked.
So
Which is still truth. It is still a reason.
So hiyo ni reason, si ndio? Excuse.
How did you start seeing that you're naked? I ate it was nani?
Tunda, nililetewa tunda na Eve.
Eve made me eat the apple that you refused.
Hiyo sasa ndio excuse.
How is it an excuse na ni ukweli? Eve aliniletea.
Una shift lawama.
But Eve aliniletea.
Ulikula?
Eh?
Hajakuuliza. Mungu anajua mti uko wapi, anajua tunda ni lipi. Lakini wewe kujitoa ulisema, "By the way, ilikuwa Mangiti aliniletea ngwelo." Oh, why are your eyes red, mom?
I smoked weed.
Those boys, I smoked weed with John. Eh?
Uh-uh. Why are your eyes red? I smoked weed. Lakini minute unaleta aspects of who you smoked it with.
But I haven't manipulated, it is the truth. Bro, uliniletea mwanamke, si ndio? Huu ni mwanamke mwenyewe.
Why did you cheat?
Ndio nisikuwe lonely.
Mazee. Rafi aliniletea mwanamke.
But that's why I cheated. Rafi, I was in the house. Let me tell you, Rafi, eh? Skiza. Nilikuwa kwa hao na kula hangover yangu fiti. Unapata? Nimetulia.
Ukanipigia simu.
Bro, hata usiatu ulinipigia, ulibisha. Eh? Kaka, nimekaa pale na boxer yangu kwenye ka foreign kenye kana make sense.